Haji Manara, ambapo siku ya leo wakati mke wake akisaini deal la ubalozi amesema maneno ya mtandaoni hayawezi kumwangusha mtu, kwamba kama Mungu amepanga basi itatokea, si unaelewa? Na kama hajapanga basi haiwezi kutokea. So hawezi kuachana kwa sababu ya maneno yao ya mtandaoni. Unajua hapa katikati kwa kuna story nyingi sana zilizokuwa zinaendelea like Haji na Zai wameachana na nini, si unanielewa eh? So Haji leo kawatolea uvivu, akaona nyie msinitanie, msilete mazoea. Na unajua Haji sio mnyonge wa kukaa kimya hivyo, si unaelewa?
Wewe nawe sio shida zake.
Lakini pia amezungumza juu ya maneno ya mtandaoni kuhusiana na yeye na mkewe kuachana kama nilivyokuambia, na kusema kwamba hayo yamekuwa ni maneno tu, ila yeye na mke wake hawana shida, na ndio maana alikuwepo siku ya leo kwenye hatua ya mke wake kuweza kusign deal. So hii ni wakati ambapo Haji sasa anawaelezea wananchi kwamba msidhani kwamba maneno yenu yanaweza wakawafanya wao wakaachana.
Go and support your babe.
Yeah, unanielewa.
Kwani hao wangapi wamesema? Sio kile ukisema ndo raha tu, sisi tena waambieni waseme sana. Kwa hiyo ukisema ndo tutamwacha Zai. Si huyu niko naye. Si maneno tu. Haya maneno tu. Maneno unasema Waswahili hata kwenye nini hapo? Ni kanga shekhe, hawa huwezi kuwazuia. Utawazuia wanadamu kusema. Sasa wewe unadhani baadhi yao wanafurahia hivi? Kwani wao si wanataka na wao madili kama haya? Sasa lazima waseme ili waondoe maumivu yao. Yale maumivu wanaoishi nayo ili yaondoke, ni lazima useme, utoe dukuduku. Kwa hiyo unaona huyu ni mtukane ili nipunguze maumivu, lakini haimsaidii. Hajawahi tena. Hii nataka waandishi muwe very clear. Mimi nina experience sana kwenye social media. Hajawahi kuangushwa mtu wala brandi ya mtu kwa matusi ya mitandaoni, hajawahi. Yaani hata useme nini, kama Mungu kaandika juu yake huwezi kumwangusha. Na brandi ya mtu haichafuki kwa matusi ya mitandaoni au kwa voice note au kwa maneno, wala haiwezi. Sisi tutahakikisha kwamba tunaendelea kufanya kazi ya watu. Mimi ambacho huwa namsisitiza mke wangu na mimi mwenyewe nakisimamia sana, ukipewa deal na kampuni basi meet the standard. Kile walichokitarajia hakikisha unakifanya kwa ubora, na kampuni yoyote anayoifanyia kazi kama ni sehemu ya maisha yake, watakuja tu wengine, kwa sababu si wanaona haya makampuni haya, watu wa marketing hawa wana seko zao, wanazungumza hawa, wanazungumza wenyewe watu wa marketing, ma CEO kama hawa, bwana tumpate nani? Wanaambia hapa tumpate Zai, kwa sababu huyu ana meet standard, lakini kubwa ataitumikia kampuni na product kwa weledi.
The Switch.